Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Asante Yesu.
Wetu wa kwenda kuomba. Ikiwa ni muda wetu wa kwenda kuomba, tutatangulia na kusoma neno la Mungu kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 2 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Tukimaliza kusoma, watu wawili watakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu na wataomba kadri vile Roho Mtakatifu atakwenda kuongoza. Tunasoma katika jina la Yesu kwenye Matendo ya Mitume 2:1 hadi 4. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Amen. Karibu kwa maombi ya watu wawili.
Jengo hili ni la Bwana, halijengwi na wanadamu. Jengo hili ni la Bwana, Bwana, halijengwi na wanadamu. Jengo ni la Bwana, na wanadamu. Kati ya Yesu tujenge jengo, tujenge.
Mwetu mwakole ombelo makatwikele wangene otukwateleja na otolombola tungwelo alembe obe tata tulimokemea miembe yose wa mwito eki yose ya minongono epate nafasi mtole tata kyoma alo.
Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wetu, umimine Roho wako mioyoni mwetu Bwana, utimize kazi yako. Utakase roho zetu na kiburi ukivunje. Wewe u mfalme wetu, utawale watu wako. Mungu wetu, Mungu wetu, umimine Roho wako mioyoni mwetu Bwana, utimize kazi yako. Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wetu, umimine Roho wako mioyoni mwetu Bwana, utimize kazi yako. Jaze siku zote pendo lako kuwa Mungu, sisi tuwe nyumba yake, Roho ya Utakatifu. Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wetu, umimine Roho wako mioyoni mwetu Bwana, utimize kazi yako. Na karama zake Roho utuzingatie Bwana, na wagonjwa uwaponye, wote wakuone Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wetu, umimine Roho wako mioyoni mwetu Bwana, utimize kazi yako. Abachanjibwe. Anjibwe longe. Amen.
Marafiki wapenzi katika Kristo, imani yetu inajulisha kwamba kwa dhambi ya Adamu, mwanadamu kama uzao wa Adamu anachafuliwa na ile tabia yake, ili tangu kuzaliwa aelekee kufanya dhambi. Kwa hiyo maisha ya ushirika wa haki pamoja na Mungu vinawezekana tu kwa njia ya vitendo vya ukombozi wa Mungu katika Kristo Yesu. Tukiamini habari hizi kuwa kweli na katika kutii agizo la Kristo, hawa wandugu na wapenzi wamepata kukiri waziwazi kwamba dhambi zao zimeoshwa na kwa njia ya ubatizo wa maji watatoa ushahidi wa utakaso wa ndani na wa maisha mapya walio nayo ya anasa kwa njia ya imani. Kwa sababu hiyo tunakusii ama tunawasii kuomba kwa njia hii ya neema, afanye bidii zaidi kulinda agano pamoja na Mungu na wapate kujua wenyewe siku zote kwamba wanaoshwa kwa kuzaliwa mara ya pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Tuombe. Mwenyezi Mungu unayeishi milele, ambaye agano lako ni imara na ambaye ahadi zako zote zinapoaminiwa siku zote, tunakuita kwa ajili ya watu hawa kusudi wanapokaribia ubatizo wake waweze kutoa ushuhuda kwa tendo hili kwamba wamepokea utakaso wako wa ndani kwa njia ya kuamini damu ya kutakasa ya mwana wako Yesu Kristo, ili wapate kufurahia daima msamaha wa dhambi zao, kukaa kwa Roho Mtakatifu ndani yao, ushirika wa kanisa na tumaini la kufufuka kwa utukufu katika ulimwengu ujao. Sikilizeni sasa maneno ya Mwokozi wetu Yesu Kristo yaliyoandikwa kwa Mathayo 28 mstari wa 19 hadi 20. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafanya kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Wapenzi, mmekuja hapa mkiwa na nia ya kupokea ubatizo mtakatifu. Mmesikia jinsi watu hawa walivyowaombea ili Mungu aendelee kutoa neema zake za upendo juu yenu na kuwafikisha salama kwa ufalme wako wa milele. Na Mungu anayeishi, anayeshika ahadi zake zote, ameahidi kwa njia ya mwana wake pekee ambaye alitoa kwa ajili ya ukombozi wetu kwamba atawabariki na wema wake. Kwa hiyo mnapaswa ninyi mbele ya hawa mashahidi na wote waliopo kuahidi kwa kweli kwamba mnakataa maisha ya dhambi na uovu na kuliamini daima neno takatifu la Mungu na kuzishika amri zake kwa utii. Kwa ajili ya kuhakikisha na ushahidi uonekane kwa wote wanaotuzunguka, nitawauliza maswali yafuatayo. Je, ninyi mnajua kwamba dhambi zenu zimesamehewa kwa kumwamini Yesu Kristo Bwana wetu? Amen. Je, ninyi mutakataa shetani na kazi zake zote, uzuri wa anasa zisizofaa za dunia na tamaa mbaya za mwili, ili msizifuate wala kuongozwa nazo? Je, mnaamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake pekee Bwana wetu, na ya kwamba alichukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, tena siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja tena mwisho wa ulimwengu kuwahukumu watu walio hai nao waliokufa. Unamwamini Roho Mtakatifu, ushirika wa kanisa, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na baada ya kufa uzima wa milele?
Hayo yote nayaamini kabisa. Rudia pale. Hayo yote nayaamini kabisa. Je, mnataka kubatizwa katika imani hiyo? Ndiyo nataka. Ndiyo nataka. Je, katika ushirika wa kanisa utayashika kwa kutii mapenzi matakatifu ya Mungu na amri zake na kuzifuata siku zote za maisha yako? Nitafanya bidii kutenda hivyo Mungu akinisaidia. Amen. Ongwa Kashima.
Bafunge macho.
Nenda sasa kwa mchungaji wako ambaye ulikuwa unataka ukae pamoja na yeye.
Bala chifunga macho. Sorry.
Maji atamana hii tamana aje. Benu mwingele no.
Hata nguvu
Wachachabecha waya olalengwe na bosoka. Waya watatabecha. Waya olalengwe na bosoka. Waya watatabecha.
Hata nguvu mie. Asante Mungu Baba, uishe mahali pa kuinuka mbinguni juu, niko mbele zako Baba, nimekabidhi maji ya mkono mwako kutoka kuyabariki, yalete afya na usalama katika miili yetu. Iwe baraka kwa watu wako Kristo ambao watakwenda kudumbukizwa ndani. Iwe maji yenye baraka kutoka kwako, isiwe maji ya kawaida. Mwenyewe Bwana Yesu uyafanye kuwa maji ya kutakasa dhambi za wana wako. Asante Baba, na mimi neema yako itakuwa pamoja nasi utakapobatiza Baba mwenyewe utakuwa pamoja na wana, kuwajaza Roho Mtakatifu wako ili akae ndani yao apate kuwaongoza katika yote. Asante, neema yako naomba iwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Tata wa mwikolo elela bobe bana tata eh. Tata wa mwikolo elela bobe bana tata eh. Elela bobe bana tata eh. Tata wa mwikolo elela bobe bana tata eh. Tata wa mwikolo elela bobe bana tata eh. Tata wa mwikolo elela bobe bana tata eh.
Kaa chini ninyoshe mikono. Kaa chini ninyoshe miguu. Nyosha miguu. Okay. Unaamini kubatizwa katika jina la Yesu Kristo? Tunaomba. Asante Mungu Baba, uishie mahali pa kuinuka mbinguni juu. Niko mbele zako Baba, na angamizi kijana huu katika mkono wako Ungwa, ili Bwana uwe ishara kwake, ujaze Roho wako Mtakatifu ndani yake. Amekubali kubatizwa, kuacha yote ya dunia na kuambatana nayo katika maisha yake yote ya umilele. Nimeacha shetani na kuambatana nayo, nami nimembatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Shetani umebaki nyuma naenda na tata eh. Shetani umebaki nyuma naenda na Yesu. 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 Shetani umebaki nyuma naenda na Yesu.
Asante Mungu Baba, uishie mahali pa kuinuka mbinguni juu. Tazama, nimemkabidhi kijana Eto katika mkono wako. Amekubali kubatizwa nayo, yaani kufa katika mauti yako na kufufuka nawe katika maisha yake ya umilele. Basi kwa hiyo Kristo amekataa shetani, umpe nguvu ujae ndani yake.
Maana wewe mwenyewe Bwana ndio mshindaji wake mwema. Amekubali kumwacha shetani na kuambatana na wewe katika maisha yake yote ya milele. Basi nakwenda kusimama na kumbatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho.
Shetani umebaki nyuma, naenda na Yesu. Shetani umebaki nyuma, naenda na Yesu. Shetani umebaki nyuma, naenda na Yesu.
Asante Mungu Baba, unaishi mahali pa kuinuka mbinguni juu. Ninakushukuru kwa kutimiza kazi zako zote Mungu ambayo umenipa. Basi nimewabatiza watu wako kwa jina lako Yesu Kristo. Uwalinde kwa lile neno lako. Basi wape nguvu ili waweze kumshinda yule mwovu kesho yake, kwa sababu wameingia kwenye vita sasa. Baba, naomba mwenyewe uwe nasi, utubariki, utuwezeshe tuondokapo mahali hapa, mkono wako pamoja nasi. Asante kwa yote katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Mwambie nimeokoka. Mwambie nimeokoka. Mwambie nimeokoka. Mwambie nimeokoka. Mwambie jirani yako, mwambie nimeokoka. Mwambie rafiki yako, mwambie nimeokoka.
Tunataka kuomba Mungu. Mungu Baba yetu anayewapa watu wote wanaotubu na kuamini Injili ya haki na kuitwa watoto wa Mungu, ili neema yako iwe yenye kufaa daima ya huyu mtu na apate kufurahia ubatizo mkubwa zaidi wa Roho Mtakatifu, ili tamaa zote mbaya zishindwe na uwezo wako na kila nguvu ya Kikristo ipate kuishi na kukua ndani yake. Umjalie kupata nafasi ya huduma katika ushirika wa kanisa lako na wapate kushuhudia ulimwenguni kutukuza jina lako takatifu katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Makole mango wale batizwa abe chambululu makole mango wina alembe ale.
Tofauti na tujaribu kudhibiti mambo mojawapo. Tutakuwa na chombo hapa ambacho ili tuwasaidie ndugu zetu kwa mkate wa njiani waliotoka huko mbali, ili wasirudi na huku wakitindikiwa na mambo mengine ambayo yangeweza kudhibitiwa mahali hapa. Tunajua kwamba wanatembelea vyombo ambavyo vinahitaji mafuta, si ndio hivyo jameni? Basi wale wageni wetu ambao wamekuja lazima tuwafanyizie sisi wenyeji angalau mkate wa njiani. Leta chombo. Jamani, tumekiweka chombo hiki hapa. Tufanye mambo haya kwa haraka ili angalau tukaweze kumudu mengine. Amen.
Amen.
Mpaka baba ngomona.
Mto itanga sadaka ngana kwenda dolari iomi enda dolari momabele ujo alakala michungwa akilo dolari lomo onyatano situshipata time yetu na msaada abecha iko ojwa ole mtu. Yesu anakuwa anakuja kwa mtu sawa kipepeo tu, utaona kama si mtu, utaona mtu mmoja anakuja na aujue. Mimi nilikuwa COMESA, lakini nilipata maajabu juu ya COMESA yangu. Mtoto wangu nilimtuma wapi? Kasulu, waende kununua vitu, lakini wakati yeye alikuja anabeba mzigo wake anatia nyuma yake kulikuja kijana mwingine mwenye manguo inachanika hivi vyote, hakuna nguo. Akasema, mwanangu, wanaacha mzigo wako njiani, ulikuwa unaacha ndani ya ndugu. Wenzako akasema, chukua ule mzigo. Kumbe hakukuwa mzigo, ilikuwa vitu vya ajabu vyenye vilikuja mule. Akaipeleka, akakamata hayo, akaiweka garini. Lakini kufika nyumbani, mimi nilikuwa na mtai mdogo sana.
Lakini niliona vitu vilikuwa mingi. Bwana Yesu asifiwe. Juu ya sadaka tu, sadaka kusaidia mtu wa Mungu aliomba mimi tu fungu moja ya dagaa, fungu moja tu. Ile fungu moja ilikuja vitu mingi. Niko anakuja na teksi, anateksi kila mtu anafika kwako, nipatie fungu moja, kwa nakataa, siafungua. Lakini mimi nikamata ile franga, bangali wanakuja kwangu na mimi nikakamata ile dola shilingi 100 nikampatia, akanunua dagaa. Lakini vitu vingi wenyewe nilipata kwa hii msaada. Na huu ni msaada. Fanya msaada kwa wenziwe, fanya msaada. Tia mimi nilitia noti ya 50 njoo yenyewe nilimsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na si wengine wenyewe hawayatoa, uje ukatoe, tupatie Bwana sifa. Bwana Yesu asifiwe. Uzima ninao moyo.
Bwana Yesu asifiwe. Wasa senke wokovu. Sifa na sifa ninakupa Yesu, kweli nimwimbie Mungu. Sifa na sifa ninakupa Yesu, kweli nimwimbie Mungu. Sifa, sifa, sifa na sifa kwa Yesu. Sifa Baba, sifa na sifa kwa Yesu. Maombi, maombi yangu Bwana yakufikie, e Mungu wa Eliya. Maombi, maombi yangu Bwana yakufikie, e Mungu wa Eliya. Sifa, sifa, sifa na sifa. Sifa, sifa, sifa na sifa. Sitaki, sitaki kuomba omba kama ndege, kulia lia. Sitaki, sitaki kuomba omba kama ndege, kulia lia. Sifa, sifa, sifa na sifa. Sifa, sifa, sifa na sifa. Sifa, sifa, sifa na sifa. Na sasa, na sasa roho yangu inasimama kweli nimwimbie Mungu. Na sasa, na sasa roho yangu inasimama kweli.
Viumbe vyote vinakutukuza Bwana, ni wewe Masia. Vyote vinakutukuza Bwana, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe
Zidi kuongoza kila mmoja kati yetu apate kupokea nguvu za Roho Mtakatifu, apate kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Bila nguvu zako hatutaweza kitu kingine, kwa sababu unastahili Mfalme. Tenda makuu kwa ajili ya kila mmoja wetu, Mfalme.
Amena. Bwana Yesu asifiwe.